MCL Digital tunakaribisha katika muktasari wa habari muhimu zilizotokea leo Alhamisi ya Februari mosi 2018. Na kuletea habari hizo ni mimi Alex Malanga. Rais John Magufuli ametangaza kiama kwa watumishi wa umma ambao wamekuwa wakichelewesha kesi mahakamani hususan wanasheria, huku akisisitiza mwezi huu hautaisha bila kuwashughulikia, kwani wote anawafahamu. Pia Rais Magufuli ametoa mwezi huu kwa Waziri wa Katiba na Sheria Profesa Palamagamba Kabudi na mwanasheria mkuu wa serikali George Masaju kukamilisha kanuni za msaada wa kisheria. Akizungumza leo katika siku ya sheria, Rais Magufuli amesema usimamizi wa sheria na utoaji wa haki bado una changamoto. Wapo wachache uadilifu wao na matendo yao yanachafua vyombo vyetu. Amesema angefurahi kuona IGP naye anatoa majina ya polisi wanaochelewesha upelelezi hata kama mtu kashtakiwa na dawa za kulevya. Wakati kampeni za uchaguzi jimbo la Kinondoni zikiendelea, Chadema wamepewa barua mbili za malalamiko na msimamizi wa uchaguzi wilaya ya Kinondoni Aaron Kagurumjuli, kikidaiwa kuvunja kanuni za maadili ya uchaguzi. Akizungumza leo, mkurugenzi wa operesheni na mafunzo wa Chadema Benson Kigaila amesema wamepokea barua hiyo jana yenye malalamiko yaliyotolewa na chama cha wananchi CUF.
Ukiwa na mkutano ukitumia salamu ya chama kingine, manake utakuwa na promote hicho chama. Na mimi niwape mfano. Mwaka 2015 mgombea wa urais wa Chama cha Mapinduzi John Pombe Magufuli alikuwa anatumia salamu za Chadema, People's Movement for Change, akatumia slogan za Chadema. Na sisi wakati ule tulidhani tulalamike tume. Tulipolalamika tulipewa jibu kwamba anapotumia anawafanyia promotion ya Chadema. Ni promotion ya Chadema. Kwa sababu kila mtu anajua people ni salamu ya Chadema. Kwa akisalimia maana na promote Chadema. Nikiwa kwenye mkutano wa Chadema nikisema kidumu Chama cha Mapinduzi, maana yake na promote CCM.
Katika barua hiyo, CUF inalalamikia kuwa Januari 28 Chadema walifanya kampeni nyumba kwa nyumba katika eneo la Kigogo Mbuyuni hadi London Bar badala ya siku hiyo kuwa kata ya Ndugumbi kama ratiba inavyoonyesha. Malalamiko mengine ni Chadema kudaiwa kutumia salamu ya CUF katika majukwaa ya kampeni sambamba na kupamba bendera za chama hicho. Kwa mujibu wa barua hizo, Chadema wanatakiwa kutoa maelezo ya utetezi kwa maandishi kuhusu tuhuma hizo ndani ya saa 48 baada ya kuzipokea. Mbunge wa Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa amelalamikia polisi kuwaweka mahabusu watuhumiwa zaidi ya masaa 24 kinyume na sheria alipokuwa akiuliza swali bungeni leo.
Ukiukwaji wa haki za binadamu katika nchi yetu katika kipindi hiki cha awamu ya serikali ya tano umeongezeka sana. Ni lini tume hii itatoa ripoti? Kwa sababu polisi wamekuwa wakikaa na watu katika vituo vya katika mahabusu zaidi ya masaa 24 kinyume cha sheria, kitu ambacho kinakiuka haki za binadamu. Na mimi binafsi nasema haya kwa uzoefu nilionao, nimekuwa mara nyingi nakwenda kwenye custody na yaona haya na naongea kama mbunge kwamba kuna ukiukaji, kuna watu wanakaa zaidi ya miezi miwili katika vituo vya polisi, wanakuwa tortured, wanapigwa, wanaumizwa. Ni serikali inatoa tamko gani kuhusiana na tatizo hili ambalo kumekuwa na ukiukaji wa haki za binadamu katika vituo vya polisi?
Swali lake lilijibiwa na naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, kazi, ajira na walemavu Anthony Mavunde kwa niaba ya waziri wa katiba na sheria.
Swali la msingi la Mheshimiwa Msigwa hapa imebeba hoja ni lini tume italeta taarifa kuhusiana na vitendo ambavyo vinafanywa na jeshi la polisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi ya tume hii inajikita katika maeneo tofauti tofauti. Ukiacha masuala ambayo yanahusisha polisi, lakini tume hii ina kazi nyingi za kufanya kwa maana ya kutoa elimu, lakini vile vile kwenda kutembelea katika shule za maadilisho, katika mahabusu za watoto, na kila tume inapokwenda kufanya kazi hiyo imekuwa ikiandaa taarifa na kuziwasilisha katika taasisi husika, na mojawapo ikiwa ni kutoa maangalizo.
Kufikia hapo MCL Matukio haina la ziada kwa leo. Kwa taarifa hizo na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwana Spoti. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata undani wa habari hizo na nyingine nyingi zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Langu jina ni Alex Malanga. Asanteni na jioni njema.